Mtazamaji, mipango ya kuwatimua katibu mkuu wa chama cha Jubilee JeremiahKioni na makamu mwenyekiti David Murathe ilimpata rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa mshtuko, kwani aliripotiwa kutofahamu kuhusu hatua hiyo. Kulingana na chanzo cha karibu na SG aliyehasimiana ambaye alizungumza na Kenyans.co.ke mnamo siku ya Ijumaa Februari 10, Uhuru alikuwa bado hajafahamishwa kuhusu mabadiliko hayo yaliyosukumwa na mrengo uliomtembelea Rais William Ruto Ikulu mapema wiki hii. Chanzo hicho kilikiri kwamba mipango ilikuwa imeanzishwa na timu ambayo sasa inashirikiana na Rais Ruto. Hata hivyo, ilibainika kuwa viongozi hao wawili wa chama hawakuweza kuondolewa madarakani bila kupitishwa kwa aliyekuwa mkuu wa nchi. Nikinukuu, "Kuna mipango lakini wawili hao bado hawajaondolewa madarakani. Ni kiongozi wa chama pekee ndiye anayeweza kuidhinisha kuondolewa kwa viongozi hao," kilisema chanzo hicho. Katika mabadiliko hayo, Kioni alibadilishwa na mbunge wa EALA Kanini Kega. Kulingana na timu ya Kioni, Ruto ndiye aliyekuwa mratibu wa masaibu ya chama kufuatia ziara ya viongozi hao katika Ikulu mnamo Februari 8. Chanzo hicho kilidai kuwa mipango ilikuwa ya kuvuruga mrengo wa Azimio la Umoja huku wakiendeleza mikutano yao ya kumpinga Ruto kote nchini. Hasa wakati wa mkutano wa Ikulu, timu ya wabunge 30 wakiongozwa na mbunge mteule Sabina Chege na Kega waliahidi kufanya kazi na Rais Ruto. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kuhusiana na kutimuliwa kwa viongozi hao wawili kwenye muungano wa Azimio One Kenya? Nijuze maoni yako kupitia comment section chini ya video hii.